Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kinondoni, mwenezi wilaya, viongozi wote wa kata na wajumbe wa halmashauri za matawi na kata, itifaki imezingatiwa. Kwanza kabisa nitoe shukrani zangu za dhati kabisa ndani ya moyo wangu kwa ripoti nzuri sana ya Mheshimiwa Diwani. Imenikuna sana kwa sababu amezungumza vitu ambavyo vinaeleweka, lakini pia unaweza kuona utofauti wa kata ya Kunduchi katika kupigania maendeleo kwa wananchi ukilinganisha na kata zingine. Na toka tumeanza tumepita huko, niseme kata hii na kata ya Msasani wamefanya vizuri sana sisi. Na tunaposema tunatakiwa tubadilike, mabadiliko moja ndani ya chama ni fikra za viongozi tuliowachagua. Hayo ndio mabadiliko. Unaweza kuona diwani jinsi anavyoenda na wakati, jinsi anavyoenda kisasa. Tuache siasa zile za mazoea. Tuache siasa za mazoea. Kwa hiyo diwani anachofanya, anafanya vitu vizuri sana. CCM oye! Lakini Waswahili wanasema ukimsifia anayekimbia, msifie naye anayemkimbiza. Anayemkimbiza huyu si kingine ni Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Sababu sisi ni wasimamizi wa ilani, hawa ni watendaji. Kwa hiyo chama kinasimama kwenye nafasi yake. Pongezi hizi nizielekeze kwenye uongozi wa Chama cha Mapinduzi wa kata ya Kunduchi kwa jinsi mnavyomkimbiza diwani wenu na diwani wenu anakuwa na CCM oye! Lakini pia washukuru pia wenye viti wa serikali za mitaa, wamefanya kazi nzuri sana kwa kushirikiana na diwani, kwa sababu Waswahili wanasema kidole kimoja hakivunji chawa, si ndio? Kwa hiyo alichokifanya huyu ni nguvu ya umoja na mshikamano ndio imepelekea. Lakini pia sio mchoyo wa fadhila kuwashukuru watendaji wote katika kata hii, jinsi ya kipekee tunavyofanya kazi vizuri. Na niseme tu, mpaka ninafika hapa sijapata malalamiko ya watendaji, sijapata. Lakini huko kote nilikopita ni balaa, shughuli, mtiti, si wa kitoto. Watendaji wamekuwa wakaidi, watendaji wamekuwa hawakisikilizi Chama cha Mapinduzi. Lakini hapa mmekuwa watu wa tofauti. Watendaji wenu ni watu wasikivu sana, wanakipenda Chama cha Mapinduzi na wanahakikisha kwamba ilani ya wananchi ambayo CCM ndio tumeingia mkataba nao inatekelezwa kwa asilimia zote. Lakini la kwanza nizungumze kwamba mimi ni muumini wa dini ya Kikristo. Na katika imani yangu ukweli ni jambo la msingi sana. Na katika imani yangu ukisoma kwenye Bible kuna habari zinazozungumziwa za Yesu Kristo Masihi. Huyu alikuwa ni mtume na nabii, lakini alikuwa ni mtu ambaye anaongoza jamii na watu walimwamini na wakawa naye pamoja, wakala naye pamoja, wakawa karibu, wakafanya naye kazi pamoja. Lakini Yesu Kristo alifika sehemu ule unabii na ule utume aliuweka pembeni, akajawa na hasira, kwa sababu alifika kwenye hekalu akasema, nyumba ya baba yangu mmeifanya kuwa pango la wezi na wanyang'anyi. Akafanya hatua za madhubuti kabisa, akaingia sasa kwenye njiwa, akafungua njiwa, akatoka mbuzi, akafungua, yani kwamba vurugu vurugu. Ndicho alichokifanya rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Alifika sehemu akaona kila tabia chafu ndani ya chama, migogoro kila aina, akasema hekalu la Chama cha Mapinduzi mmelifanya kuwa hekalu la wezi, wanyang'anyi, wafitini, watu wa majungu, watu. Akasema hili nitalisafisha, na amekisafisha chama. Lakini katika kusafisha chama, mwenyekiti Amefanya kazi kubwa sana, na sisi tunatakiwa tumuunge mkono kuhakikisha kwamba CCM inakuwa imesimama. CCM oye! Oye! Lakini kwa hatua kubwa alizofanya mwenyekiti, ukisafisha nyumba, si ndio? Uchafu mdogo mdogo unabaki. Sasa uchafu mdogo mdogo unaobaki, basi na sisi tuuone, tumsaidie mwenyekiti wetu wa chama tuusafishe. CCM oye! Na ndio maana Waswahili wakasema usipoziba ufa, usipoziba ufa. Mwenyekiti kasafisha hekalu la Chama cha Mapinduzi. Sisi wengine tumeona ufa upo pale, alafu tunakaa kimya, hatutaki kuuziba. Tunakipenda Chama cha Mapinduzi, tunalipenda hekalu la Chama cha Mapinduzi. Nadhani kwa maelezo hayo mtakuwa mnanielewa, si ndio? Wangapi wananielewa? Wanyoshe mkono. CCM oye! Mwenyekiti amezungumza changamoto, ameeleza yeye kwanza. Yaani kama kwenye Bible nasema mwenyekiti umefanya kazi kubwa sana, wewe umekuwa nabii, lakini mimi nilikuwa hapa ni Yohana Mbatizaji. Na anayekuja mbele yangu ni Masihi Yesu Kristo, si ndio? Mimi nawabatiza kwa maji, lakini huyu atabatiza kwa nini? Kwa moto. Niseme hivi, CCM oye! Omba tusikilizane sana. Tuna tatizo kata ya Kunduchi, na uchafu uliokuwepo lazima tuutoe, na ufa uliokuwepo lazima tuuzibe. Wangapi wanakubaliana na mimi katika hili? CCM oye! Namuomba Beatrice Magesa aje hapa mbele kama yupo.